Karibu sana mtazamaji katika tafakari isiyozidi dakika 10 katika chaneli hii ya Tafakari Ukweli. Tafakari ya leo inatoka kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 6 kuanzia mstari ule wa 46. Kuna maneno haya: na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto ukaishukia ile nyumba kwa nguvu, usiweze kutikisika, kwa kuwa imejengwa vizuri kwenye mwamba. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake ya nyumba ile yakawa makubwa. Bwana Yesu anaonyesha kwamba kuna faida sana ya kwenda kwake na kusikiliza maneno yake. Kuna faida kwenda kwa Yesu na kusikiliza kwake na kuyatenda yale anayoyafanya, kwa sababu Yesu katika Injili ya Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 28 hadi wa 29 anasema, njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu, na nyinyi mtapata raha nafsini mwenu. Unaweza kuona Yesu kama anasema jifunzeni kwangu. Kwa hiyo Yesu anasema hivi, anasema mfano wake mtu, anasema hivi, kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Kila mtu ajaye, ujue jinsi ya kwenda kwa Yesu ili ujifunze maneno yake ili upate raha nafsini mwako. Sasa raha hii isipolindwa katika msingi wa neno la Mungu itakuwa ni shida sana. Yesu anasema hivi, mabaya yatakuja kuharibu biashara yako, uchumi wako, afya yako, ndoa yako, masomo yako. Anasema mabaya yatakuja, lakini yatashindwa iwapo umejenga kwenye msingi wa neno la Mungu. Sasa haya maneno unayasikia yanahubiriwa, lakini unashindwa kuelewa hivi nishikeje haya maneno ili kweli nione ukweli wa haya maneno ukidhihirika katika maisha yangu. Nifanye nini ili hizi ahadi za Mungu ziwe kweli, zidhihirike kwangu katika maisha yangu, ili niweze kuwa shahidi kwamba Mungu si muongo. Twende kwenye Zaburi ya 138. Zaburi ya 138. Zaburi ya 138, kuna kitu tutajifunza pale. Zaburi ya 138. Sikiliza ndugu mpendwa katika Bwana, uweze kuelewa kwamba Mungu anakupenda na amekuletea neno hili, ana makusudi na wewe kulisikia neno hili. Zaburi ya 138 kuanzia mstari ule wa kwanza. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele za miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Unaona hapa anasema hivi, Mungu ameikuza ahadi yake kuliko jina lake mwenyewe. Yaani hizi ahadi za Mungu ni ahadi ambazo unapaswa uzichukulie usiriasi wake na ujue jinsi ya kuzifanyia kazi. Naomba unisikilize. Ni rahisi kusema kwamba nayaweza yote katika Bwana anitiaye nguvu. Ni rahisi Bwana kusema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ni rahisi kusema hakuna silaha itakayoinuliwa dhidi yangu itakayofanikiwa. Ni rahisi kusema, lakini jinsi gani neno hili utalitia nguvu ya Roho Mtakatifu ili liweze kutimia kwako kama ahadi ya Mungu kwako, aliyesema kwamba utakuwa kichwa wala sio mkia, utakopesha wala utakopa. Lazima ujue hii ahadi inakuja kutimizwa kutokana na mambo fulani fulani ambayo umeyaweka sawa wewe. Tuendelee. Zaburi hiyo ya 138.
Mstari wa 7 hadi wa 8. Sikiliza. Nijapokwenda katika shida, utanihuisha. Utanyoosha mkono juu ya hasira ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana atanitimilizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. Unasikia mstari wa 8? Bwana atanitimilizia mambo yangu. Sasa unataka Bwana akutimilizie mambo yako? Unataka? La kwanza ambalo Mungu anataka ili aweze kutimizia ahadi zako tunalipata kwenye Isaya 57. Isaya 57. Isaya 57 kuanzia mstari ule wa 15. Sikiliza maneno haya. Maana mpaka 16. Maana yeye aliyetukuka akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Unaona, anasema hivi, ili Mungu atende kazi na wewe, ili akae karibu na wewe. Sawa? Sawa, kwa sababu imeandikwa Bwana atakuwa na wewe popote pale uendapo. Nitakuonyesha huu mstari muda sio mrefu. Sawa? Kwa ni jambo la msingi ufahamu kwamba toba ni jambo la kila siku. Umesema uongo, umemsengenya mtu, kwa nini utubu? Unasubiri nini? Unasubiri nini? Kwa nini utubu? Mungu anazungumza kwenye Yeremia sura ile ya 8. Sikiliza maneno haya. Yeremia sura ya 8 kuanzia mstari wa 4. Yeremia 8 kuanzia mstari wa 4. Tutasoma mpaka mstari ule wa 7. Mpaka wa 6 itakuwa nzuri zaidi. Tena utawaambia, Bwana asema hivi, je, mtu atageuka aende zake asirudi tena? Sorry, nitarudia kusoma tena kwa kuna kitu nimeacha. Tena utawaambia, Bwana asema hivi, je, watu wataanguka wasisimame tena? Je, mtu atageuka asiende zake asirudi tena? Mbona basi watu hawa wa Yerusalemu wamegeuka waende nyuma, wasikome kugeuka hivyo? Huyashika madanganyifu sana, hukataa kurudi. Nalisikiliza nikasikia wanayoyasema, lakini walisema yasiyo sawa. Hapana mtu aliyetubia maovu yake akisema, nimefanya nini mbele za Mungu? Anasema hapana aliyetubia maovu yake. Wakati Mungu anazungumza kwenye Isaya 57:15 mpaka 16, sema mimi nakaa na mtu ambaye alitubu dhambi, aliyenyenyekea. Sasa wewe unakaa na nani wakati unyenyekee ukatubu dhambi? Lakini bado utatoa zaka, utatoa michango mikubwa, utafunga, utaenda mikesha, utaenda semina, lakini huzioni ahadi za Mungu zikitimia katika maisha yako. Wakati mtunga Zaburi wa 138 anasema Bwana hakika, kwa sababu ni mwaminifu, atanitimilizia mambo yangu. Haleluya. Anasema atanitimilizia mambo yangu. Kwa nini kwako hajatimia? Umekosea wapi? Tumalizie na Yoshua sura ile ya kwanza. Yoshua sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa 5 hadi wa 9. Sikiliza. Hapata kuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na mtumishi wangu Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kushoto au wa kulia, upate kufanikiwa sana kila uendako. Anaendelea, ili upate kufanikiwa kila uendako. Endelea mstari ule wa 7. Uwe hodari na moyo ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria aliyekuamuru mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, Bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Haleluya! Unataka kustawi sana? Unataka kuifanikisha njia yako? Tafakari neno la Mungu usiku na mchana, ili upate kuyaangalia maneno ya mtumishi wa Mungu. Kwa maana imeandikwa kwenye Mithali 16 mstari wa 20, atakayelitafakari neno ndiye atakayefanikiwa. Atakayelitafakari neno ndiye atakayefanikiwa. Imeandikwa na maandiko hayatabadilika. Mbingu na nchi zitapita, lakini ahadi za Mungu hazitapita. Mungu akubariki sana. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, tafadhali jisajili pale, subscribe, alafu bofya kengele ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa sana haraka sana. Na Mungu akubariki. Kwa heri.